Kwenye Ufunuo 22 ukianza mstari wa 12 pale, kabla hujafika 15 pale kuna maeneo fulani anasema hivi: mchafu azidi kujichafua, halafu mdhalimu azidi kudhulumu, mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Yaani hakipo kigezo cha kwa sababu nimeshaokoka basi uishi hivyo hivyo. Wewe ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu. Tunaishi katika mwili wenye mapungufu mengi, wenye madhaifu mengi. Ili sasa tuendelee kujikagua zaidi na zaidi, ni kwenda kufanya utakaso wa mara kwa mara, kujitakasa mara kwa mara. Ndio maana unapoingia kwenye ibada lazima ujiombee rehema, uombe utakaso, Mungu akutakase. Kinywa chako umesema mengi, umesikia mengi kwenye masikio, macho yameona mengi, na sasa hivi kwenye smartphone kuna mauchafu yamo mle yanakunajisi na Mungu wako, yanapunguza ile shauku ya kumuona Mungu, shauku ya kumpenda Mungu. Mwisho wa siku unakuwa tu mlokole jina. Mlokole jina. Unajua mahali pa kuabudia ni Hebroni basi. Na mwingine akihama Hebroni anaenda sehemu zingine ambako hatumfahamu, anavua utakatifu, anaenda mambo mengine. Ana huko hawanioni. Mungu anaona kila mahali. Hata ujifukie kwenye mwamba au jabali la aje, analiona. Anakuona kabisa kama huyu. Mwingine alimdanganya mchungaji wetu mwaka fulani. Akamdanganya anaenda si wapi kwa ndugu yake huko Morogoro, si Dar es Salaam. Hey, na watakatifu tukiomba bana, hey bwana huyu, hey. Baba akaachilia maombi, yo baba mtangulie afike salama. Baba hey, muonekanie. Kumbe ametumia lugha ya uongo, akakutane na boyfriend wake, rafiki yake wa kiume. Ndio si ndio hivyo tafsiri yake? Rafiki yake wa kiume mwenye akili na mtu mzima ajiongeze. Basi akapanda gari. Hey, wanawasiliana, amefika wapi? Amefika. Kufika Morogoro, gari likaramwereka. Aliyekufamu ni yeye. Yeye aliyekufa. Basi simu ilikuja kupitia polisi. Namba ile ya karibu unaongea naye kuta ni mchungaji. Na yeye unamfahamu, nafahamu. Na hii na hii na hii. Kumbe alikuwa ni mambo yake na boyfriend wake. Sasa katika njia aliyofia, pamoja na kuwa alikuwa na sali, na sengine alikuwa na michango, na sengine alikuwa na support kazi ya Mungu. Yaani Biblia inasema hivi, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Na ili mtu amalize vizuri kuliko kuanza vizuri akamaliza vibaya. Mtu mwingine akapona, mtu mwingine akapona tu yuko msalaba dakika ya mwisho. Yaani amefanya vibaya huko, hajawahi kubatizwa, kushiriki meza ya Bwana, hajawahi kushiriki, dakika chache tu. Bwana unikumbuke kwenye ufalme wako. Akasema leo hii tutakuwa wote peponi. Dakika ya mwisho kabisa. Yule mtu aliyefia kwenye gari, nakwambia hivi, baada ya kufa, Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Hukumu inayozungumzwa ni mahali pa kufikia. Ndio hukumu inayozungumzwa, achana ile hukumu ya mwisho. Mahali pa kufikia. Wewe ulikufa katika mabaya kwa tajiri kwenye muhenyo. Ulikufa katika mema kifuani mwa nani? Mwa Ibrahimu. Mwisho wa jambo ni mwema sana. Na ndio maana maisha ya wokovu yasipopimwa na utakatifu, wokovu utakuwa dini tu kama dini zingine. Wokovu una mipaka. Wokovu ni mahali ambapo unaambiwa ukweli, alafu Bwana anakusaidia. Ukikubali kulipokea, anakubadilisha kweli kweli. Sema amen. Mahali pa wokovu, achana mahali kwingine, kwingine anafunika. Hapa hakufunikwi dhambi. Nasema hivi, Bwana anataka watakatifu walio duniani tuendelee kuifanya kazi yake. Watakatifu watalifanya kanisa liongezeke. Watakatifu wataharibu mipango ya shetani. Watakatifu mapepo yataondoka. Watakatifu wagonjwa watapona. Watakatifu wataihubiri habari njema bila kuogopa chochote, maana mtakatifu naye anaweza yote. Yesu Kristo aliye hai anaitwa mfalme wa wafalme, akiwa ndani mwa watakatifu huwa anasema neno.
Wala usiogope. Alimwambia Paulo kwamba usiku wa leo nimeona, hebu nena, maana niko pamoja na wewe, hakuna atakaye kugusa. Huyu anaitwa Mtakatifu Yesu. Kanisa la kwanza lilipotambua vile, likataja hivi: Baba, wajale watakatifu wako, watumishi wako nena siri za ufalme mbinguni kwa jina la mtakatifu wako Yesu. Yesu ni mtakatifu zaidi ya watakatifu wote. Anataka tuwe duniani tuwe watakatifu. Siku moja anarudi Bwana Yesu, anakaribia kurudi. Yesu anarudi kutulipa wale mliopondwa mawe, nasema vumilieni. Mliyetengwa, nasema vumilieni. Mmekataliwa na ndugu, nasema vumilia. Hayo yote yanapita. Anakuja mfariji wa wafariji, anaitwa Yesu mwana wa mwanaume, anaitwa Yesu Kristo hai. Anafariji wanyonge, anafariji waliolia, anafariji waliokataliwa, anawafariji wote. Asema njoni kwa nyote msumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sema amen. Yesu anakuja, hakika anarudi, anarudi. Bahati nzuri nampenda Yesu, bahati nzuri sana, Yesu hakuwahi kusema uongo, alafu neno lake ni kweli na amini. Alisema nyakati hizo, ukisoma hiyo Mathayo 24 mstari wa 4 au na ule wa 24, asema hivi: manabii wengi wa uongo watatokea, nao watadanganya wengi. Wakati anazungumza yuko Israeli, yuko Yerusalemu. Leo manabii wa uongo, kwa sababu Injili amesema endeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili, endeni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Leo mataifa mpaka na Tanzania na makabila yote haya yako kwa Yesu. Na wenyewe hawa hapa jamaa wako na wamewezeshwa nguvu ya kifedha na nguvu ya pepo, pepo na utambuzi. Wengine wako mara fulani, wengine watasema wako milimani, wengine wako mabondeni, wengine wako kwenye mamiembe, wengine wako kwenye mamichungwa, wengine wako sehemu mbalimbali, wanatangaza tu habari za injili hiyo na kudanganya wengi, wengine wateule. Wakiongelea kwenye simu, wanasikiliza. Akipiga simu anasema mpaka na tatizo la nyumbani kwao. Anasema ni baba kweli baba, kama vile ulikuwepo baba. Anasema njoo nikuombee. Hawezi kuachilia maombi hata kwenye simu. Lakini Mungu wetu, hata sisi mtu akiwa mbali tunaweza kuomba kwa simu, mtu akapokea uponyaji. Sema amen. Mungu wetu hana mipaka ya eneo la kukutania. Maadamu umemwamini Yesu, watakatifu wakiomba lolote lile inawezekana katika ulimwengu wa roho. Nasema inawezekana. Sema amen. Inawezekana kabisa.